Habari zenu wa Tanzania. Sasa leo nataka nizungumze vitu vichache kwa sababu jana nimepita kwenye akaunti ya Mrisho Mpoto. Niwaombe sana viongozi wa serikali kuwakumbusha, chuki ikianzia nyumbani kwako ni hatari sana. Siku mtakaposhuhudia mauaji yoyote yakitokea, siku mtakaposhuhudia kijana wa familia fulani kapotea, siku mtakaposhuhudia mauaji ya mtu yoyote kapotea, hata kama mnaona ni kazi, basi jitahidini walau kuonesha huzuni yenu hata kinafiki, ili Watanzania wajue serikali ina huruma dhidi ya huyu aliyepotea, wajue serikali ina huzuni dhidi ya huyu aliyepotea. Kauli za kizembezembe ambazo zinatoka kwa wabeba maono wakubwa wa serikali zinatengeneza chuki kwenye mioyo ya Watanzania wote, na chuki ikianzia nyumbani kwako ni hatari sana. Kiongozi ukiweza kusimama na kusema kifo cha fulani tu ni kifo ka mtu mmoja tu, ukawa unaongea kauli za namna hiyo, ni mtu mmoja sawa kafa, yawezekana hana umuhimu kwa mtazamo wako, lakini ana umuhimu kwa jamii na familia iliyomzunguka. Kwa hivyo kauli yoyote ya kiongozi ikiwa mbaya itatengeneza ubaya mpaka kwa watu wote ambao ni wafuasi wa yule mtu. Ikiwa njema itatengeneza mbegu njema kwenye taifa. Kwa hiyo kauli njema itatengeneza mbegu njema kwenye taifa, lakini kauli mbaya ikitoka kwenye kinywa cha kiongozi itatengeneza chuki. Huyo huyo Mrisho Mpoto aliwahi kusema kitu kimoja, akasema vitu vya kitoto wakivifanya watoto tunasema watoto wanacheza, lakini vitu vya kitoto wakivifanya mtu mzima kuna walakini. Ni maneno ya Mrisho Mpoto hayo. Sasa sikutegemea kukuta komenti za ajabu na za kusikitisha kwenye posti ya msiba wa mke wa ndugu yetu Mrisho Mpoto. Ukiondoa UCCM, ukiondoa uchawa, mwisho wa siku yule ni Mtanzania. Sasa hizi chuki kazianzisha nani? Najua mnajua mliozianzisha chuki. Kila kitu tukibebe kwa uzito, hata kama ni kinafiki. Hata kama kifo cha mtu fulani kimetokea, kiongozi kizungumzie kinafiki, kwa sababu wale walioko nyuma yako kiongozi, wakisikia wewe unaponda, unakidharau kifo cha Mtanzania mwenzao, wanaweka. Ndo haya tulienda kuyakuta kwenye comment za Mrisho Mpoto. Yule baba sasa hivi yupo kwenye huzuni. Kufiwa na mke si jambo dogo jamani. Kufiwa na mtu ambao umekuwa naye kitanda kimoja, umezaa naye, si jambo dogo. Lakini Mrisho Mpoto, kama kuna siku maumivu yatatulia na maisha mengine yakaendelea, tafuta namna, usiwe na chuki kwa haya uliyoyaona sasa hivi kwenye comment, lakini tafuta namna ya kuwa mwelimishaji wa upendo. Upendo kwa Watanzania umepotea na kuna waliosababisha upendo huu upotee na wanajijua. Mbegu yoyote utakayoipanda ndiyo utakayoivuna. Kinapotokea kitu cha kuhuzunisha, tuhuzunike kwa pamoja. Kinapotokea kitu cha kusikitisha, tusikitike kwa pamoja, na cha kufurahisha tufurahi kwa pamoja. Sasa kumekuwa kuna makundi ya vijana, na hii hapa iwe mfano. Kumekuwa na makundi ya vijana wanatamani wale ambao wanaongelea hii wakatwe kichwa, wale wanaongelea hiki wakatwe kichwa. Inafikia hatua mtu akivaa hata t-shirt imeandikwa no reform no elections, watu wanamwambia wewe utauawa. Unajiuliza, wewe unayeniambia nitauawa, nani anawauaga watu waliovaa hivi? Maana yake kuna kitu kimetengenezwa kwenye bongo za Watanzania, na mbaya zaidi ni kimetengenezwa na viongozi, cha kuwaaminisha kwamba fulani aliye upande fulani hastahili kuishi. Sasa hilo sio taifa. Taifa letu sisi lilikuwa na mfano. Mimi nilikuwa nikienda, ukizungukia Burundi, ukienda Rwanda, ukienda Uganda, ukutana na watu, kila mmoja anatamani kuishi Tanzania. Anaamini Watanzania wana upendo. Na ndivyo tulikuwa. Miaka ya nyuma ulikuwa unaenda kwa mzee fulani, Wazee wanakusanyana, wanatembeleana, ukitokea msiba jamii nzima inazunguka, si CCM, si Chadema, si Muislamu, si Mkristo. Ile kitu mnaipoteza viongozi, hakuna mtu mwingine anayeipoteza. Kauli chafu yanapotokea matatizo kwa Watanzania yanatengeneza chuki kwa Watanzania. Sasa cheo chako kisitake kutengeneza taifa la watu makatili. Huwa naongea sana hii kitu. Rwanda kilichofanya wachinjane mwaka 94 ni chuki za kikabila. Viongozi wa kabila hili wanawadharau watu wa kabila lile, na watu wa kabila hili wanawadharau watu wa kabila lile, watu wakachinjana. Sasa leo mnaona Mrisho Mpoto amefiwa, kasomeni comment zile, ndo mnajua Watanzania chuki walizozitunza mioyoni. Wengine hawawezi kuongea kama sisi tunavyoongea, tunaposti hivi, lakini chuki wanazo mioyoni. Sasa fikiria leo aliyefariki ni huyu tu Mrisho Mpoto. Jiulize siku akifiwa mtu ambaye yupo madarakani, comment zitakuwa za namna gani? Kwa hiyo tujifunze, turudishe Utanzania. Na waombeni sana viongozi. Mimi siwezi kuambia raia, nawaambia viongozi kwa sababu ndio waliotengeneza hizi chuki mwanzoni. Wao ndio wana jukumu la kuanza kubadilika kiakili na kuanza kuhuzunishwa na matukio yanayotokea, ili kusudi raia waanze kubadilika kwa kufata mabadiliko ya viongozi. Niwatakia siku njema, nitoe pole sana kwa kaka yetu Mrisho Mpoto. Ukitoa itikadi zako na unachokiamini, lakini wewe ni Mtanzania mwenzetu. Mungu akupe nafuu kwenye kipindi hiki kigumu. Niwatakia siku njema.